Karibu sana mtazamaji kwa taarifa kamili. Jina langu ni Zubeida Koome, mfasili wa ishara ni Meresha OET. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka inasema kwamba kiwango cha chini mno kinachohitajika kuandaa kura ya maamuzi ni shilingi bilioni 10. Kamishna wa tume hiyo Boya Molu ameonekana kuchekelea au kudhihaki kiwango cha bilioni 2 kinachotajwa na baadhi ya viongozi na kueleza kwamba makisio yao yanaambatana na marudio ya kura ya urais wa mwaka 2017. Hayo yanajiri huku IEBC ikitangaza kuwa uchaguzi mdogo wa Msambweni utafanywa Disemba 15.
Huku wakereketo wa BBI wakishinikiza kwamba ni sharti kura ya maamuzi iandaliwe na kwamba haitagharimu fedha nyingi vile, kamishna wa IEBC Boya Molu amejitokeza na kuguzia kiwango kinachohitajika.
Cost of referendum, I may not be able to give you a specific cost, but going by the repeat election, referendum will not cost less than 10 million, 10 billion. I can tell you for a fact, and I heard people saying it cannot be that expensive. Let me tell you, you hire on election day, you hire not less than 50,000 vehicles. It will cost us close to 2 billion. They are part of, you cannot get a car for less than 10,000, even in cities.
Kisha kuna pia gharama ya makarani wakati wa zoezi lenyewe.
On election day, another cost driver is you hire not less than 350,000 election officials. Each polling station must have some number of clerks, must have a presiding officer, must have a deputy presiding officer, must have 2 security guards. All those guys are paid. They are not working for free.
Tume hiyo imeelezea kughadhabishwa kwao na bunge ambalo limekosa kuasisi sheria ya maamuzi kwa muda unaofaa.
As political parties, you help us push for those reforms. The party's members in parliament are your members. We, as commission, we have shared with JLAC what we think should be changed. Some of the things like referendum law, we gave proposal more than a year ago. It is still in debate. You hear some of them politicizing it.
Wakati huo huo, IEBC imetangaza tarehe ya uchaguzi mdogo eneo bunge la Msambweni na wadi kadhaa kuwa ni tarehe 15 mwezi Disemba. Kiti cha Msambweni kiliachwa wazi kufuatia kifo cha mjumbe Suleiman Dori wa ODM mwezi Machi mwaka huu. Kwa upande wake, chama cha ODM kinawataka wale wote wanaomezea mate wadhifa wowote kuwasilisha maombi kufikia saa 11 jioni siku ya Jumatatu, Septemba 21. Duncan Khaemba, KTN News.
Wa Kapsiret Oscar Sudi ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 baada ya kuzuiliwa tangu Jumapili.